Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is tense number 1, simple present tense. But this one is question form, right? The previous lesson was simple present tense in statement form, katika hali ya maelezo. So today tunakwenda kuangalia in question form, tunakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza maswali, how to make a question, question form, mfumo wa maswali. Somo lililopita tulijifunza jinsi ya kusema huwa na tense yetu ya kwanza, ile ni maana ya huwa na simple present tense. So in today's lesson tunakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza maswali, jinsi ya kuuliza je huwa na, je huwa kina, right? Before diving our lesson, let's start with the form of the verbs. Here is present, past, past participle, and this one is continuous. Right, go, went, gone, going means nenda. Miss, missed, missed, missing means kosa au kumbuka. Fix, fixed, fixed, fixing means tengeneza, right? Wash, washed, washed, washing means fua au osha. Watch, watched, watched, watching means angalia au pia ina maana kuangalia TV. Right, now this one is a tense number 1, simple present tense. But today's lesson is question form, interrogative form, mfumo wa maswali. Together. So today tunakwenda kuangalia jinsi ya kuuliza maswali, jinsi ya kusema je huwa una, je huwa unakula, unajua, unaenda, unapenda, unafanya kitu fulani. Tulisema simple present tense is an action which is normally done, ni tendo ambalo kawaida huwa linafanywa. So unapenda, unakula ni siko kitendo kinajirudia, right? Kama kitendo kinajirudia huwa tunatumia tense hii. So katika hali ya maswali tunauliza je huwa unafanya kitu fulani. Katika kutengeneza maswali kupitia simple present tense huwa tunaanza neno do or does. I, you, we, they, I, you, we and they, we start with the word do, right? Tunaanza neno do. He, she or it, tuna start with the word does, right? So these are personal pronouns, they stand instead of nouns, zinasimama badala ya majina. Kwa hapa linaweza likakaa jina au vikakaa hivi. So I, you, we, they, we start with the word do. He, she na it, we start with the word does. So do I, do you, do we, do they, does he, does she, does it. Baada ya personal pronouns or noun, tunachukua kitendo katika present verb. Tunachukua present verb, kitendo katika hali ya present, katika wakati uliopo. Do I go? Je, huwa naenda? Do miss, do, we start a sound J, D ikutana sound J, we say do. Do you miss? Je, huwa unakumbuka? He, she na it, we start with what it does. Does he go? Does he miss? Does she watch? Right? Does it fix? Katika mfumo wa maelezo tulisema katika he, she na it kitendo tunaongeza s or es, lakini katika mfumo wa maswali hatuongezei s wala es. Tunachukua kitendo kama kawaida, tunachukua kitendo kinakuwa katika hali ya kawaida bila kuongezea s or es, right? Katika he, she na it we start with what it does, right? Does he go? Does she watch? Does she fix? Right? Hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza maswali kupitia simple present tense. Je, huwa unafanya kitu fulani, right? So now let's look examples right here. Number 1, I go to fetch the water daily. Do you fetch water yourself? Je, huwa unachota maji wewe mwenyewe? Yes, I do. Ndio, huwa nachota maji mimi mwenyewe. No, I do not. Hapana, huwa sichoti maji mimi mwenyewe. Right. The responses in English always are in short, right? If we be asked, do you, do they, does he, does she, the answer will be yes. Utaanza neno yes here. I do. Do we? Do they? Yes, they do. Does he? Does he? Yes, he does. Yes, she does. Yes, it does. Right? Tunaanza na yes, tunarudi kwa nyuma. Lakini kama hapana huwa hafanyi kitu fulani, no, I do, tutaongeza not kule. No, I do not. No, you do not. No, they do not. Does he come? No, he does not. Does your sister do something? No, she does not. Right? So example here. Do you fetch water yourself? Yes, I do. No, I do not. Right. Number 2, do they fix their pipes weekly? Je, huwa wanatengeneza mabomba yao kila wiki? Yes, they do. Ndio, wanatengeneza mabomba yao kila wiki.
No, they do not. Hapana, huwa hawatengenezi mabomba yao kila wiki. Number 3, Amina clean utensils daily. Amina husafisha vyombo kila siku. Clean, safisha, right? Does Mary also clean utensils? Je, Mary pia husafisha vyombo? Yes, she does. Ndiyo husafisha. No, she does not. Hapana, huwa hasafishi vyombo. Does your father watch news? Does your father watch news? Yes, he does. Ndiyo, huwa anaangalia taarifa ya habari. No, he does not. Hapana, huwa haangalii taarifa ya habari. So that's for today. This is how we say, this is how we speak, and this is how we write, right? So there are little quiz too, right? Write 3 sentences through this lesson. Andika sentensi tatu kupitia somo hili. I'm going to mark them, right? Nitakuja kuzisaisha, right? So that's for today. Next lesson will be negative form, right? Tutakwenda kuangalia mfumo wa kukataa au kukanusha, jinsi ya kusema huwa sifanyi kitu fulani, sipendi, sitaki, sioni, sielewi, right? And how to be the question. Je, huwa hupendi? Je, hutaki? Je, hujui? Je, hufanyi kitu fulani? So that will be next lesson. Don't miss it. Thanks a lot for being with me.